Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.
Warahmatullahi wabarakatuh. Abda'u bismillahi warrahman wa birrahim daimul ihsan. Falhamdulillahi alqadim alawwal alakhir albaqi bila tahawul. Thumma as-salatu wassalam sarmada ala nabiyyika alamin Ahmad kalkainati fil ard wal hawa'i was sama wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa atba'ihi wa sallim tasliman kathiran wa ba'd. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, wapenzi watazamaji, wake kwa waume ambao hivi sasa mnatazama video hii ambayo leo tumeazimia kusimama mbele yenu na kuweza kusema kuhusiana na suala zima la sakata ambalo linaloendelea dunia nzima, watu wengi wakiwa wanafuatilia katika namna ya kutaka kujua nani sharifu wa kweli, nani anayekusudiwa kuwa ni wa kweli katika harakati za kuweza kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama zangu pamoja na wazee wangu vijana ambao hivi sasa mnatazama channel hii biidhnillah tabaraka wa taala, nataka niwaambie jambo moja. Leo anazungumzwa Sheikh Sharifu Firdausi. Tunaposema Sheikh Sharif Firdausi tunamzungumzia kijana ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa fursa na nafasi toka akiwa katika umri mdogo kabisa. Ni kijana ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia karama ambazo zilikuwa ni za wazi kabisa na kila mmoja alikuwa anazishuhudia karama hizo. Miongoni katika watu ambao nilioweza kushuhudia karama zake ni mimi. Toka nilipoanza kumfahamu nikiwa na umri wa miaka 4, huyu Sheikh Sharif Firdausi alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa akiyaonyesha nikiwa nayashuhudia kwa macho yangu. Sasa leo nashangaa mtu anajitokeza anasema ni sharifu wa aina gani? Huyo ni sharifu feki, msimfate na wala msimsikilize. Mara anatoa maji ya upako, mara anatoa mafuta ya upako. Subhanallah, ili jambo sharifu ameshalisema ya kwamba yeye hatoi maji ya upako na wala hatoi mafuta ya upako, isipokuwa anachokifanya ni kuweza kuyachukua maji na kisha anayafanzia dua. Lakini kama hiyo haitoshi, anayachukua hayo mafuta ambayo Allah amemjalia kipawa cha kuweza kuyachanganya kwa lengo la kuweza kuwasaidia watu. Mafuta hayo pia anayafanzia dua, na akishayafanzia dua, wallahi wa billah, hata wewe unayemsema vibaya, mafuta haya ukiyapata au maji haya ukiyapata na kisha ukayatumia kwa shida za aina mbalimbali, wallahi wa billah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia majambo yako, na kama kuna uzito ambao upo katika maisha yako, katika afya yako, Allah anaenda kukuondoshea shida zako na matatizo uliyokuwa nayo kupitia maji haya, lakini wakadhalika na hayo mafuta ambayo wewe unayosema kwamba ni mafuta ya upako. Mama zangu katika imani ya Kiislamu pamoja na wazee wangu, nataka niwaambie jambo. Mimi ni msaidizi wa Sheikh Sharif Firdaus. Kwa nini ni msaidizi? Usaidizi wangu huwa kuanza leo, isipokuwa toka niko mtoto nimekutana naye kijana huyu, subhanallah. Baada ya kugundua kwamba ni ana karama, sikutaka kuwa naye mbali, nilikwenda naye bega kwa bega ili mradi niweze kupata fursa na nafasi ya kuweza kuombea dua na yeye, lakini kadhalika pia na ndugu zangu, wazazi wangu pamoja na jamaa zangu walisaidiwa na Sheikh Sharifu Firdausi toka akiwa mdogo. Nataka nikwambie karama ambayo niliyoweza kuishuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe kipindi hiko ana umri wa miaka 4. Siku moja nilishikwa na homa kali sana. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya Alhamisi, majira ya jioni. Nilikuwa na hali mbaya kweli kweli. Wazazi wangu wakataka kunichukua wanipeleke hospitali kutokana na hali ambayo niliyokuwa nayo. Wallahi wa billah, Sheikh Sharif Firdausi kipindi hiko ana umri wa miaka 4, yuko nyumbani kwake. Allah akampa ilham ya kwamba rafiki yako Hussein anaumwa. Wallahi hakupoteza muda, alikuja mpaka nyumbani, na baada ya kufika kweli akanikuta hali yangu ni mbaya kabisa, baridi ni mchana lakini baridi ni kali. Wallahi baada ya kumuona nikamwambia shekhe, falitafadhal, naomba unifanzie dua, hali yangu ni mtihani na maradhi mimi.
Hapa ni mchana, jua linawaka, lakini najisikia baridi kali sana. Wallahi wa billah, nilimwambia Sheikh Sharif Firdausi, naomba unisaidie, uniombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniondoshee haya maradhi ambayo niliokuwa nayo, kwa sababu maradhi yalikuja kwa ghafla, na maradhi haya wallahi wa billah yalikuwa si ya kawaida, kwa maana sikuweza kuumwa homa ya namna kama ile. Sheikh Sharif Firdausi alinitazama katika macho yangu, na baada ya kunitazama akaanza kulia. Baada ya kulia, wazazi sasa wanauliza, unalia nini ewe kijana? Kijana huyu anasema, Sheikh Sharif Firdausi anasema nalia maradhi aliyokuwa nayo huyu kijana, maradhi aliyokuwa nayo rafiki yangu si ya kawaida. Haya maradhi haya yametokana na kitu ambacho kinachoitwa sihrul aswadu, ni uchawi wa kiza. Subhanallah, macho yake kwa namna anavyoyatazama yamebadilika rangi, yamekuwa ni meusi, lakini nyinyi wazazi mkiyatazama macho yake mnayaona kuwa ni ya kawaida, lakini macho yake ni meusi. Kwa hali aliyokuwa nayo, muda wote na wakati wote kinaweza kikatokea kitu ambacho kikapelekea huyu kuweza kupoteza uhai wake. Lakini insha Allah kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na karama ambazo Allah amenipa, nitalifanya jambo hili moja kwa moja, nitamsaidia na Allah atamfanyia wepesi, ataweza kukaa sawa sawa. Wallahi mimi nikawa sina cha kufanya, nikamwambia shekhe, nakusikiliza wewe tu. Baada ya muda shekhe akaagiza maji ya baridi. Hebu sikiliza hili jambo, alafu lichukue jambo hili lisafirishe, lipeleke katika akili yako, ili uweze kujua na kuelewa ya kwamba huyu ni sharifu kweli ama ni sharifu feki. Mimi nakwambia kwamba Sheikh Sharif Firdausi sio sharifu feki, wewe ndo feki unaizungumza haya mambo hauyajui. Siri na asirari ambazo Allah amempa wewe hauzijui, mazazi yake hauyajui, makuaji yake hauyajui. Umekuja kumjua tayari ni mtu mzima, anawasaidia watu. Subhanallah, watu wanamkimbilia. Wewe unaizungumza vibaya kuhusiana na Sheikh Sharif Firdausi, umemjua hali ya kuwa tayari ameshakuwa mtu mzima, utotoni mwake, historia yake wewe hauijui. Na nitakupa mukhtasari wa habari kutokana na hali ambayo Allah tabaraka wa taala aliyompa katika maisha yake. Wallahi aliagiza maji ya baridi. Baada ya kuagiza maji ya baridi, akaweka mkono wake katika maji yale, akaanza kuyafanzia dua pale pale, yale maji kana kwamba labda yakawa yametoka katika jiko aidha la gesi ama jiko la mkaa, maji yakawa ni ya moto kabisa. Aliweka mkono wake na kisha akafanza dua, na dua hii ilikuwa ni dua ya ghaibu, haikuwa dua kwamba kila mmoja alisikia. Alifanza hii dua kwa ghaibu, kwa siri iliyokuwa kubwa kabisa, maji yakawa ya moto. Na baada ya kuwa ya moto, taratibu anayaleta maji yale akatia katika glasi, na badala ya hapo akanipa nikanywa. Na baada ya kunywa maji yale na mengine akaniambia, sasa unatakiwa uweze kuyakoga maji hayo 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 kwa namna yalivyokuwa ya moto, yakoge vivyo hivyo. Subhanallah, mimi nilistaajabu, maji ya moto kabisa. Lau kama unakoga basi ngozi zinaweza zikababuka, lakini yeye ananiambia koga hivyo hivyo, kwa namna maradhi yako na shida uliyokuwa nayo hiyo, unatakiwa ufanye hivyo kwa kile ambacho nilichosema na Allah tabaraka wa taala. Nilikunywa maji yale ya moto na kisha nikayakoga hali ya kuwa maji ni ya moto. Wallahi nilikoga hali ya kuwa naogopa, kwa sababu yalikuwa ni ya moto, nikawa nahofia wenda naweza nikababuka ngozi. Subhanallah, kipindi nakoga yale maji, wallahi wa billah, maji yalikuwa ni ya baridi, lakini yanafuka moshi, kwa maana yanaashiria maji yalikuwa ni makali. Subhanallah, pale pale baada ya kuyakoga yale maji, wallahi wa billah, mwili wangu ukaanza kubadilika. Ile hali sasa ya ubaridi ikaanza kutoweka katika mwili wangu, nikaanza kupata nguvu, nikaanza kupata kheri, nikaanza kujisikia ni mtu ambaye tayari nimeshapona. Subhanallah. Badala ya hapo akainua mkono wake wa kulia na kisha akaanza kunisomea surati Yasin. Aliisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nataka nikwambie ewe shekhe ambaye unayemsema vibaya Sheikh Sharif Firdausi, surati Yasin ameisoma, lakini kipindi ananisomea surati Yasin, yeye huyu hakufundishwa na mwalimu yoyote, hakufundishwa na shekhe wa aina yoyote. Hii surati Yasin ameijuaje? Nataka nikwambie shekhe, wewe ambaye unayemsema vibaya Sheikh Sharif Firdausi, haujajua undani wake, haujajua siri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Alinisomea surati Yasini mpaka mwisho, na badala ya hapo akapuliza uso wangu mara tatu, na kisha akaniambia tayari umeshapona. Wallahi wa billah, hazikuchukua dakika, hali yangu ikawa imekaa vizuri, mwili wangu ukachangamka na homa ikawa imeniondoka. Nimelisema hili kwa sababu gani? Leo dunia nzima inamtazama Sheikh Sharif Firdausi na kila mmoja anamzungumza anavyojua yeye, lakini sisi ndo tunajua undani wa maisha yake, sisi ndo tunajua undani wa ukuaji wake. Leo hii anasimama anawaombea watu dua, anawasaidia watu dua. Leo wewe unasema huyu ni Sharifu feki. Hebu waulize na wale ambao wanaombewa dua na shekhe, je, juu ya shida zao wanapona ama hawaponi?
Kila mmoja anatoa ushuhuda juu ya maradhi na shida alizokuwa nazo kwamba anapona na Allah anawapa tahfifu, anaondoshea mitihani waliokuwa nayo. Leo unatuambia kwamba huyu ni Sharifu feki. Wewe umepata wapi? Wewe unaizungumza kwamba huyu ni Sharifu feki, basi elewa ya kwamba wewe ndo feki, kwa maana haujui undani wake na hauyajui maisha yake na hauyajui mazazi yake. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, mimi ni msaidizi wake, na huu usaidizi huu haujaanza jana wala juzi, isipokuwa usaidizi huu ulianza toka tukiwa wadogo. Tulikuwa tukicheza wote, tulikuwa tukisoma wote, tulikuwa tukifanya mambo ya aina mbalimbali, mpaka hapa alipofikia dunia inamtambua, watu wanataka kumchafua swahibu wangu Sheikh Sharifu Firdausi. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, leo tumesimama kwa lengo la kuweza kumzungumza Sheikh wetu kwa sababu tunamjua na mambo anayoyafanya ni makubwa, takriban dunia nzima. Subhanallah, nenda katika bara la Asia, nenda abroad, nenda nchi za Marekani, nenda Italia, nenda Ufaransa, kote huko wanamtambua na wanamjua Sheikh Sharifu Firdausi. Wewe uko katika ardhi ya Tanzania, unapataje nguvu ya kumsema vibaya? Unapataje nguvu ya kuweza kuzungumza maneno ambayo haujakaa chini na kuweza kuyatafakari vizuri? Hivi hauoni ya kwamba unaweza ukapata mtihani wa aina yoyote? Lau kama huyu Sheikh Sharif Firdausi akiinua mikono yake na kusema na Allah, ya Rabbi, wananisema vibaya kwa karama ulizonipa, ya Rabbi, wananisema vibaya kwa kipawa ulichonipa. Wewe Sheikh unayemsema vibaya Sheikh Sharif Firdausi, utakuwa katika hali gani? Nataka nikuibie siri. Siku ya jana usiku tulikutana na Sheikh Sharif Firdausi, nikawa nazungumza naye, akaniambia jambo ambalo lilinitoa machozi, jambo ambalo aloniambia, anasema Sheikh Sharif Firdausi, wale wote ambao wanaonisema vibaya, anasema Sheikh anataka azungumze na Allah tabaraka wa taala. Anataka azungumze nini na Allah? Anataka mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wote wanaomsema vibaya, wale wote wanaotia makosa usharifu ambao Allah tabaraka wa taala aliompa, maana hii ni pawa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Wewe unapingaje jambo kama hili? Subhanallah. Naomba wale wote wanaomsema vibaya haraka iwezekanavyo watengue kauli zao, watengue maneno yao. Ana jambo zito shekhe anataka kulifanya, na hili nataka nilieleze hadharani. Shekhe ameazimia kuifanya dua kwa ajili ya kuweza kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno mabaya ambayo mnayomsema. Subhanallah. Wallahi, kama utakaa siku ukawa umeamka na ukashindwa kuzungumza chochote na ukashindwa kusema chochote na watu, basi elewa na tambua ya kwamba tayari hiyo ni miongoni katika adhabu ambazo Allah tabaraka wa taala atakupa kwa wewe ambaye unamsema vibaya shekhe. Kwa naomba Waislamu kwa pamoja, kina baba na kina mama, mtulize akili na muelewe ya kwamba huu ndio ukweli ambao tunaozungumza, na huyu kijana ameletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuweza kutusaidia bihaulillahi tabaraka wa taala. Tuna mengi ya kusema kwa lengo la kuweza kuwafahamisha dunia nzima watambue na waelewe ya kwamba huyu Sheikh Sharifu Firdausi si kwa maana ya kwamba amejileta kimbelembele katika umma, hapana, isipokuwa Allah yeye ndiye ambaye amemchagua na Allah ndiye ambaye aliyemuongoza. Lakini nataka niwaambie mashekhe, kuna jambo mnajisahau sana. Pamoja na kwamba mnamuongelea vibaya, kuna jambo moja mnajisahau sana, na jambo lenyewe ni hivi: Allah anapomchagua mja wake, Allah anapomuongoza mja wake, Allah anapompandisha mja wake, hakuna wa kumshusha, na Allah anapomchagua mja wake hakuna wa kumtengua. Sheikh Sharif Firdausi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua, na ndio maana mpaka sasa tunavyozungumza dunia nzima inamtambua. Wewe ni nani ambaye unayempinga? Subhanallah, hebu tafakari kauli zako, tafakari maneno yako. Ni maneno ambayo yatakuja kukufunga, ni maneno ambayo yatageuka kuwa ni moto, ni maneno ambayo yatageuka kuwa ni adhabu kwako. Jirekebishe. Subhanallah, ni vyema ukae chini na uweze kutafakari, na vinginevyo umtafute haraka iwezekanavyo Sheikh Sharif Firdausi, mkae mzungumze, ili mradi apate kukuelewesha kwamba yeye ni nani na nini ambacho unapaswa kujifunza kutoka kwake. Mimi na imani kuna watu wengi sana wanahitaji kujifunza kupitia Sheikh Sharif Firdausi, kwa sababu ni kijana ambaye amekuja kwa kasi na dunia nyingi inamtambua. Lakini tuelewe na tutambue ya kwamba ukiona mpaka mtu anasemwa vibaya na watu, basi elewa ya kwamba Allah tabaraka wa taala amempa nuru na amempa sharafu katika maisha yake. Huku kusemwa semwa, subhanallah, huku kuzungumza zungumzwa na watu, basi muelewe ya kwamba ndo ukweli ulipojificha ndani yake. Yeyote ambaye atakayefanya mambo ya haki alafu asisemwe, amesemwa Mtume, Mtume amezungumzwa vibaya, mtume amepigwa, subhanallah, itakuwa Sheikh Sharif Firdausi. Nyinyi mnaozungumza kuweni makini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawadhibu kupitia maneno yenu hayo. Allah anaweza akashusha vyeo vyenu, Allah anaweza akashusha daraja zenu kwa kumsema vibaya sahibu wangu Sheikh Sharifu Firdausi. Sitaki nizungumze mengi, isipokuwa nataka muishi na haya machache ambayo nitakayoyasema. Sitaki nikwambie ni nchi za aina ngapi amezunguka. Sitaki kukwambia ni viongozi wangapi wa serikalini ambao wanamkimbilia kwa shida za aina mbalimbali. Wewe ni nani mpaka unakuja kutaka kumzungumza vibaya? Kwa daraja gani ambayo uliokuwa nayo? Kwa kipawa gani ambacho wewe ulichokuwa nacho? Hauna uwezo wa kushindana na Sheikh Sharifu Firdausi. Biidhnillah tabaraka wa taala, leo tumeyaleta haya kwenu kwa lengo la kuweza kuambia ulimwengu ya kwamba Sheikh Sharif Firdausi ni sharifu wa kweli na Allah amemchagua, Allah amempa kipawa na kuna yeyote wa kuweza kumshusha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naizungumza hapa ni msaidizi wa shekhe bihaulillahi tabaraka wa taala. Tuishi na haya ambayo tuliozungumza, na watu wanapaswa waelewe na watambue ya kwamba wallahi yajayo yanafurahisha. Lakini pia tunasema ya kwamba tuna dua kubwa, dua ya kuliombea taifa letu, dua ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Wakadhalika pia tunatarajia kuifanya dua kubwa ya kuweza kufunga mwaka. Ni dua ya aina gani? Hizi dua zinazofanywa pamoja na watu wanazungumza hovyo hovyo, wanasema ho, dua hizi hazifai, hazina maana, kwamba huyo sharifu hastahiki kufanya dua. Ndugu yangu katika imani ya Kiislamu, hizi dua shekhe hafanyi kwa matamanio yake, isipokuwa Allah tabaraka wa taala humpa kitu ambacho kinachoitwa ibra. Allah humuongoza na kumpa nini na kumpa mwongozo nini ambacho anapaswa kufanya. Usije ukaniambia kwamba huwa anateremshiwa wahai, hapana, isipokuwa Allah tabaraka wa taala yeye kwa mapenzi yake mwenyewe kuna bishara huwa anampa za kuweza kutuongoza sisi katika masala ya namna kama hii. Dua hii ambayo inatarajiwa kufanya ni dua kubwa, na shekhe anawaalika nyote wa Tanzania ambao wako nje ya nchi na wale ambao wako ndani ya nchi biidhnillah tabaraka wa taala. Jopo la mashekhe litaungana na Shekhe Sharifu Firdausi kwa ajili ya kwenda kuongoza dua kubwa kabisa ya kwenda kufunga mwaka, lakini dua pia kadhalika ya kuweza kuiombea nchi yetu ya Tanzania juu ya amani na masala ya aina mbalimbali yaende vizuri, kadhalika na masala mazima ya uchaguzi yaweze kwenda vizuri kwa amani pasi na migogoro ya aina yoyote bihaulillahi tabaraka wa taala. Mama yangu unanisikiliza, baba yangu unanisikiliza, wewe ambaye uko katika television yako, uko katika YouTube yako ambayo unaitazama taarifa hii biidhnillah tabaraka wa taala, ichukulie uzito. Sheikh Sharifu Firdausi ni sharifu wa kweli na Allah ndiye ambaye amemchagua. Hakuchaguliwa na watu, isipokuwa Allah amemchagua bihaulillahi tabaraka wa taala. Walillahi alhamdu. Kwa haya machache ambayo niliyosema tunapaswa kuyazingatia, lakini pia tuelewe na tutambue ya kwamba tunawakaribisha kituoni kwetu hapa Firdaus Dua Center kwa ajili ya kuweza kuombewa na kufanziwa dua za aina mbalimbali kwa wenye matatizo na shida za aina mbalimbali. Tuje kwenye ukweli, tusiwafate watu wanaosema hovyo kumsema shekhe wetu Sheikh Sharif Firdausi. Wa ila liqa.
Jaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.